بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunatarajia kuwa majlisi yetu ya leo ni majlisi ya mwisho miongoni mwa majalisi zetu zilizolenga kuihakiki maana ya bid'a, kama tulivyotangulia kusema na tukawa tunakariri kila mara kwamba jambo la bid'a linahitaji juhudi kubwa ya kulitahadharisha, na juhudi hii iwe ni yenye kukaririka. Juhudi hii inatakiwa iwe ni juhudi yenye kukaririka, kwa sababu jambo la bid'a linakaririka na soko lake limekuwa kubwa na limepata wateja wengi na lina watetezi, na kwa hakika hasa ni jambo baya, kwa sababu limelenga mahali muhimu sana katika maisha yetu ya hapa duniani na akhira, nalo ni katika amali zetu ambazo tunazikadimisha sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limelenga katika dini yetu, dini ambayo ndio rasilimali yetu. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala. Dini ni rasilimali, kwa hiyo ukiipoteza rasilimali hii utapata hasara, na hasara yenyewe ni duniani na akhera. Sasa mtu kufanya amali kwa njia ya uzushi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia amali hiyo haitakubalika, bali itarudishwa kwa yule aliyeitenda, na haikubaliki mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni hasara, tena hasara kubwa. Na ndipo pale wanawachuoni wakaelezea kwamba bid'a ni jambo baya zaidi kuliko maasi. Kwa nini wamesema bid'a ni jambo baya zaidi kuliko maasi? Yani baada ya shirk linalofuatia ni jambo la bid'a kwa ubaya, kisha ndiyo madhambi mengine. Kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu wanasema mtu anapokuwa anafanya maasi, kama ni kunywa pombe au kuzini au kuiba au dhambi nyingine yoyote katika madhambi unayojua wewe, afanya huku ajua kwamba hili ni kosa na natakiwa nitubu kwa Mola wangu. Anafanya huku akijua katika nafsi yake na dhamiri ikimsuta kwamba haya ninayofanya ni makosa, yamekatazwa wazi wazi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya sivyo. Dhamiri yake inakuwa inamsuta. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwafikisha wakatubia kabla ya kufa, na hao watakuwa biidhnillahi minan najin, na wako ambao ni musirrun wakafa na dhambi zao. Nasallallahu ta'ala al-afia wassalama wa yakhtimana bi khair. Lakini mtu ajua kwamba hili ni kosa na natakiwa niachane nalo, nafsi yake inamsawilishia mpaka huko anakotaka Allah subhanahu wa ta'ala kumwandikia. Ama mwenye kufanya bid'a anafanya amali na huku aona kwamba ni sawa, hivi ndivyo, utanambia nini mimi? Kwa hiyo anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa jambo ambalo silo, akiona kwamba ndilo, na yuko tayari kulitetea, yuko tayari kutoa chochote ili alipiganie jambo hilo liwe lafaa, na hali ya kuwa alifai. Na pengine wakasimama mashekhe katika mimbar, kwenye vinara, kwenye minasaba mbalimbali, wakatoa juhudi na mapovu yakawatoka, wakitetea mambo ambayo hayapo, hayakufundishwa. Wakatafuta njia mbalimbali kuambia watu kwamba hili ndilo, endeleeni, msiyumbishwe na hawa mawahabi, nyinyi endeleeni na mambo yenu. Mambo haya yamefanywa na shekhe fulani, shekhe fulani na shekhe fulani na walii fulani na sajidi fulani, wazee wetu tangu zamani walikuwa endeleeni. Kama walivyokuwa wakiwaambia wale watu wenye kuabudu mizimu na masanamu, wakiwaambia watu wao animshu wasbiru ala alihatikum, nendeni na vumilieni, muendelee kuabudu, endeleeni na ibada ya kuabudu miungu yenu, achaneni na hawa wanaozungumza zungumza maneno. Kwa hiyo na hivi ndivyo watu wanavyopeana ujasiri. Kwa hiyo jambo la bid'a likawa limepata nguvu kwa sababu lafanywa katika kiwango cha kuwa ni dini, lafanywa katika sura ya dini. Na ndio maana unaweza kuona mathalan mwimba taarabu anaweza akaamua kutubu, au mcheza mziki akatubia, sasa mimi kuanzia leo basi sitaki tena masala ya kuimba na kupiga miziki, basi haya ni maasi. Lakini ni ngumu kumwona mtu mpuliza zumari au muimba mashairi na kasida na nashidi huko akasema atubu. Atubu kwa lipi? Na yeye amsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au mwingine anaweza akatoka huko alikotoka katika kuacha mziki akaingia katika nashidi na akaanza kuimba na matarumbeta akapigwa kwa sababu iti dini. Karudi kule kule, lakini limekuja katika sura ya dini. Kwa hiyo bid'a ni kitu kibaya, kwa sababu hatarajiwi mwenye kuifanya kutubu, kwa sababu yeye aona kwamba anachokifanya ni sawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kwamba si sawa. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo amali yoyote utakayoikadimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini umeiweka na kuijenga katika msingi ambao sio aliyoufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ule ufafanuzi tulioutoa, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada hii ifanyike hivi, basi amali hiyo itakuwa ni yenye kurudishwa, haikubaliki. Sasa angalia namna watu walivyojazana katika mlango huu wa bid'a. Bid'a katika mambo ya swala, sikwambii katika mambo ya itiqadat, katika hizi a'mali adh-dhahira, katika mambo ya swala, katika mambo mbalimbali ya dhikrullahi wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali katika haji na mingineyo. Hadith wala haraj, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hiyo juhudi inatakiwa ifanyike, si kuwakomesha na kuonyesha kwamba na kuwadhalilisha wale ambao wamepatwa na mtihani huu. La, lengo ni kuwanusuru kwa hujja, kuwatoa kule waliko na kuwarudisha katika mstari wa sawasawa.
La zamani ni lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la zamani kwenye dini yetu. Ukisema hapo zamani, zamani ilikuwa watu wafanya hivi, basi zamani yenyewe iwe ni zamani ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usizungumze zamani ukazungumza kabla ya uhuru, wakati wa mkoloni, au zamani ulipokuwa wasoma primary school huko ndio ukaona zamani. La, wewe wazungumza na watu jambo la dini, wanasema sisi zamani. Zamani ipi unayozungumza wewe? Kumbe zamani ya utoto wako wewe. Hata tujalie kwamba una miaka 100, sasa zama za utoto wako ni juzi tu. Tutazungumza zamani ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha hizo amali unazozifanya unazifanya kwa misingi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Sasa suala jingine ambalo linakuja hapa ni suala la kuwa, na hili nitalizungumza mwisho kabla ya kuhitimisha majlisi hii biidhnillahi alkarim, suala la mashekhe mbalimbali wamefanya mambo huko nyuma. Mbona shekhe fulani alikuwa na elimu sana, shekhe fulani alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu muhtaram mwenye kuheshimiwa, ajulikana sana. Mashekhe walikuwa katika takwa, walikuwa na kadha wa kadha, lakini walikuwa wakiyafanya haya mambo. Ina maana kwamba wao hawajui, mmejua nyinyi. Hili pia ni tatizo nalo, hili ni tatizo. Ukishajiwekea katika akili yako jambo hili ni tatizo kubwa sana. Tutatolea ufafanuzi jambo hili biidhnillahi alkarim kwa kiasi fulani, pamoja na kwamba tuliwahi kulizungumza huko nyuma katika majalisi zetu, lakini tutalikariri tena. Sasa hiki kisiwe kizuizi kwako, kisiwe kizuizi kwako kwamba mbona shekhe fulani na walii fulani na sayyidi fulani kafanya kadha wa kadha wa kadha, yeye alikuwa hajui, yeye kapotea, ina maana yeye ni mtu wa motoni, kaenda motoni yeye, wasalimika wewe, uenda katika pepo, wewe nani? Watu walikuwa na juhudi. Lugha kama hizi zipo na mawazo kama haya yanawapitikia baadhi ya watu katika akili zao, kiasi ambacho mtu anarudi nyuma, hata kama ukimpa dalili 1000, hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, sawa, ina maana shekhe fulani hakuzijua kile ilivyo alijua, alafu hapa kuna maana ambayo wewe huijui, ipi pia hajui, lakini atamtafutia tawili huyo shekhe ili na yeye awe ana tawili ya kutokufuata ukweli. Sasa haya yanahitaji kutolewa maelezo, na yasije kaonekana kwamba ni mambo ya watu wasiosoma tu, bali hizo ni fikra wako nazo mpaka watu wanaonekana kwamba ni wasomi, wana chembe chembe za elimu, lakini wana fikra hizo na wanadai hilo na wanataka kuaminisha watu hivyo kwamba mtukubali vipi nyinyi na maneno haya ya jana na juzi, na kulikuwa na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani ndo kaliasisi jambo hili. Na wengine wakafika kusema kwamba kama haya tunayafanya tutakwenda motoni, basi tutakwenda na mashehe zetu. Lakini mathalan ikitokea kwamba sisi twenda motoni, wao waenda peponi, tutapigana. Ha? Kuna watu walifikia kusema maneno haya kwamba huyu shekhe fulani ndio alikuwa ametufundisha sisi jambo hili, kumbe hili jambo halifai, mbona yeye aende peponi alafu sisi tuambiwe twenda motoni? Sema bakora hapo zitalia. Wapigana na nani wewe? Wewe unataka kupigana naye wewe ni nani? Allahu almusta'an. Lakini ndio haya, kwa sababu yule msingi man qallada aliman laqiya Allah salima, unasema hivyo, mwenye kumqallidi mwana wa chuoni basi atakutana na Allah aliyekuwa ni mwenye kusalimika. Na huko ahlul ilmi wakidhani kwamba ni hadithi, man qallada alima laqiya Allah salima, na huko ahlul ilmi watuambia la yuqallidu illa jahil, La yuqallidu illa jahil. Sasa haya tutatolea maelezo baada ya ufafanuzi ambao nitautoa. Nitautoa ufafanuzi kwa ufupi insha Allah, kiasi cha dakika 15 mpaka 20. Alafu nitarudi kwenye nukta hiyo, alafu tutatoa nafasi ya maswali. Ufafanuzi ambao nimekusudia kutoa ni majibu ambayo nilianza kuyatoa jana dhidi ya mudir wa Shams al-Ma'arif Sheikh Samir. Nilitangulia kusema kwamba maneno haya aliyozungumza yeye, kwa sababu amenitaja hasa kwa jina na ilikuwa ni katika grupu la Shadhili, umejiita hivyo kwa mujibu wa maelezo wa yule ambaye amenitumia hayo maneno. Yeye kwenye grupu akanirushia maneno, kuna maneno haya shekhe huyu asema hivi katika yale maneno aliyosoma jana kuhusiana na yale ambayo wewe umeyazungumza kuhusu masala ya bid'a. Akazileta message zile nyingi tu, simjui mtu, kwa sababu ni habari na habari inahitaji kutathabut, tathabut ndani yake, habari inahitaji tathabut. Mimi nikayachukua maneno yale nikayarusha kwa baadhi ya watu wa karibu wa huyu shekhe. Maneno haya akayazungumza kweli shekhe? Akanambia nitakujibu kwa sababu nitamuonyesha mwenyewe. Baada ya siku moja akanifahamisha, bwana, nimekutana na shekhe, nimemuonyesha hayo maneno ni yake. Akasema kuna mtu huko katika grupu lao, kile pakizungumzwa kitu aleta hoja zako wewe. Kwa hiyo yeye akaona ajibu, kwa hiyo maneno ni yake. Basi خلاص, nilikuwa nataka kujua tu. Kwa hiyo ndio hatua ambayo mimi nimeifanya. Sasa hili ni jambo la dini, hili ni jambo la dini. Mambo kama haya, kwa sababu watu wengine wanasema mbona sasa hujamfuata shekhe ukazungumza naye mkaelekezana? Sasa yeye alishindwa nini kunifuata akaja akanielekeza? Au mambo haya yanakwenda kwa upande mmoja tu? Pima mizani ikae sawa sawa, sio kama mizani ya Bunuwasi kama wanavyosema. Unapopima pima mizani ikae sawa sawa, iwe na pande mbili. Kwa hiyo tutayazungumza haya maneno kwa sababu ni dini na hakuna kificho. Wao husimama katika hadhara wakazungumza, wakawasema watu mawahabi kadha, mawahabi kadha, kuonyesha kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallama, wameleta vurugu katika umma, wanaleta farqa, wanaleta kadha wa kadha, wenyewe tulikuwa katika mambo yetu tukienda hivi na hivi na hivi na hivi. Alhasil, wao huzungumza kwa mapana na marefu katika hadhara zao na minasaba yao, mpaka mtu mwenye kusikiliza akaona kana kwamba wana dalili na hujja kwa yale waliyoyasimamia. Sasa shekhe hapa jana nitangulia kumjibu katika baadhi ya nukta zake, na leo nitamjibu katika nukta nyingine. Katika hoja yake ya pili aliyoleta katika grupu hilo, amesema maneno haya, na hapa ninamnukuu akisema, ananisemea mimi, anasema amesema, yani anakusudia mimi, kwa nini mwenye mausuatul yusufia asiseme ile kullu dhalalatin fi nnar? Kwa sababu si kullu ziko tatu, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Sasa hii ya kwanza wanasema si kila bid'a, na hii ya pili wanasema sio kila bid'a. Sasa mimi nikawa nileta hoja, na hii ya tatu mbona hamsemi si kila upotevu motoni? Mkaifunga mkasema kuna upotevu mwingine mzuri. Sasa ndo ajenga hoja hapa, anasema kwa nini mwenye mausua amesema, kwa nini mwenye mausua aliyusufia asiseme ile kullu dhalalatin fi nnari nayo isiye makhsus? Sasa yeye anajibu asema itakuwaje makhsus bila ya mukhassis? Itakuwaje makhsus bila ya mukhassis? Hii kullu bid'atin dalala ina mukhassis nyingi, ikiwepo man sanna fil islami sunnatan hasana. Je, aliyoitaka yeye Mukhassisi wake ni nini? Ufafanuzi anachosema hapa kwamba hii ya kwanza, kullu bid'atin fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, hizi mbili zina mukhassis, kuna kitu kimekuja kuhusisha, kuonyesha kwamba si bid'a zote. Lakini hii ya mwisho hii itakuwa ni upotevu wote, kwa sababu hakuna mukhassis, hakuna nasi iliyokuja kukhasisisha hapa, kuifunga hii na kuifanya takhsis. Hakuna nasi ya ndani au si ya ndani wala nje, hakuna chochote kimekuja kufunga hapa. Lakini hizi zimefungwa na mukhassisati zake ni nyingi. Miongoni mwa hiyo katika mukhassisati zake ni man sanna fil islami sunnatan hasana. Kwa hiyo hii man sanna hii imekuja kuifunga fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ile kullu sasa sio kila kullu yote, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio hoja yake aliyotaja hapa, inaonekana kama ni hoja ya kielimu, lakini kama umefuatilia kwa uzuri kabisa ufafanuzi wetu kuhusiana na hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, maneno haya yanaporomoka na yanakosa nguvu. Kama umefuatilia katika darsa zilizopita, majalis zilizopita, wakati tukiifafanua hadithi man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha alhadith. Hadithi hii ukiifuatilia, maelezo yake ukiyafuatilia, utaona kwamba hoja aliyojenga yote imeporomoka na wala hakuna hoja ndani yake. Kwa nini? Tulitaja sababu kuwa neno man sanna fil islami sunnatan hasana halikuja kwa maana ya man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, si maana yake. Hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana maana yake si man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, kwa sababu wao wanasema maneno haya yako kwenye kuwa ya man ibtadaa fil islami bid'atan hasana. Ni maneno tofauti tofauti kabisa, ibara tofauti. Kwa maana hiyo basi wakitafsiri hivyo man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, watapata nguvu sasa ya kusema kinyume na alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, wao wanasema laysa kullu muhdathatin bid'a. Ni kinyume, si kila lenye kuzushwa ni bid'a, wao wasema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila lililozushwa ni bid'a, wao wasema hapana, si kila lililozushwa ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuanza, mwenye kufanya, kwa sababu pale sanna ina maana ya kufanya lile lililothibiti katika sunna, na hili lina mifano mingi katika maneno ya kisheria, bali hadithi yenyewe yajitosheleza, kwa sababu sahaba ambaye sababu urudi alhadithi, sababu ya kuja hii hadithi, sahaba huyu ambaye kwa sababu yake imekuja hadithi hii hakuanzisha amali mpya, bali amelifanya lile ambalo limethibiti katika sheria. Sahaba alianza kutoa sadaka na wengine wakamuiga katika lile, hakuanzisha amali mpya. Labda mseme kwamba sababu ya kuja hadithi hii imekuja kwa sababu ya sahaba, lakini matamko yake hayahusiani na kitendo cha sahaba huyu. Sahaba kafanya vingine na Mtume SAW sallam kwa mnasaba huu akazungumza vingine. Sahaba amefanya lile lililothibiti katika sheria, lakini Mtume SAW sallam pia akaongeza pale akazungumza kitu kingine, sio lililothibiti tu, bali hata ukianza jambo jingine jipya. Labda mtuambie namna hiyo, na si hivyo.
Sahaba au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezungumza kwa mujibu wa alivyofanya yule sahaba. Sahaba alifanya jambo gani jipya alilolianzisha ambalo halikuwepo katika sheria? Kutoa sadaka? Aljawabu la. Kutoa sadaka si amali mpya kwake, ni amali ilishatangulia kufanywa. Sasa miongoni mwa maana za sunna ni kufanya kile kilichothibiti katika sheria. Wakasema lakini siona kule li'annahu awwal man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza alianzisha kuua. Bado kuna itiradhi pale, mwanadamu yule si wa kwanza kuua. Ukisoma vitabu vya ilmu na maelezo ya wanawachuoni kina Ibn Kathir na wengineo katika tafsiri ya suratu Al-Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kuna kauli ya taifatun min ahli al-ilmi inayoeleza ya kwamba malaika wamezungumza yale si kwa sababu wanajua ghaibu, bali wamesema maneno yale kwa sababu ya kufanya kiasi ya yale waliofanywa na majini, maradatul jinni hinama safaku dima, wakati walipomwaga damu. Allah tabaraka wa taala atuambia katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaika, nakumbuka aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kujalia, ni mwenye kumfanya katika ardhi khalifa, yani watu watakaopokezana katika kuishi, kizazi hiki kitapisha hiki, kizazi hiki kitapisha hiki, hivyo hivyo ni khalifa katika ardhi, kwa maana yakhlufu ba'dhum ba'dha. Malaika wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa lengo la i'tirad, la, wakataka kujua tu, atajalu fiha, hivi Allah tabaraka wa taala watakujalia katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, ambaye atafanya ufisadi katika hiyo ardhi, atafanya uharibifu, wayasfiku dima, na atamwaga damu. Hajaumbwa wanadamu hapa. Malaika wanamwambia kuna utakuja viumbe watakuja kumwaga damu. Suala la kwamba hao watamwaga damu ilitokea wapi? Wao walipata wapi? Ahlul ilmi wanasema kwa sababu tayari katika ardhi walishawekwa majini kabla yetu sisi, wakafanya uharibifu na wakauana, wakamwaga damu. Kwa hiyo huyu alikuja kuhuisha sunna ya majini, kwa hiyo amefanya ambayo tayari ilishafanywa kabla. Sasa haina maana kwamba sunna ina maana ya kuanza mwanzo kabisa, hamna kitu kwa ukaanza upya, la, ina maana pia ya kufanya lile ambalo limethibiti katika kwa waliotangulia, wewe ukalihuisha. Kwa hiyo hili tulitoa ufafanuzi, lakini kwa upande wa pili pia tukatolea ufafanuzi kwamba je, sasa ikiwa hii sunna sunnatan hasana iko, je, kuna sunna mbaya? Tukatoa maelezo ahlul ilmi wanavyoeleza, lakini pia tukasema ni mimbabil mushakala, kama ile wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu wa ubaya ni ubaya mfano wake. Je, kulipa ubaya ni vibaya? Tukatoa ufafanuzi katika nukta hiyo. Kwa hiyo hadithi hii kullu bid'atin dalala imebaki vile vile, haina mukhassis, si man sanna, kwa sababu hadithi man sanna haizungumzii suala la kuzusha ibada mpya ambayo haikufundishwa katika sheria, haizungumzii jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutamka maneno haya ya kumpongeza sahaba aliyefanya aliyofanya kwamba eti alianzisha amali mpya, hakufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ama hadithi kullu bid'atin dalala, hii inazuia na kukataza kuzusha ibada mpya au kuiwekea mitindo, kuziwekea mitindo ibada zilizofundishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha hivi, wewe afanya hivi. Afundisha kwamba hapa sisi tufunge siku ya Ashura, siku ile ya Ashura sisi tufunge 9 na 10.
Wewe badala ya kufunga ukaona kwamba sisi tupige madufu, tufanye hadhara yetu, tupige madufu, tusherehekee, kwa sababu leo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa na akamwangamiza Firaun. Tunaambiwa hapana, kweli furaha yako uko nayo ni furaha ya kisheria, kwa sababu alifurahika Mtume swalla salama kwa hilo, lakini yeye alifanya hivyo kwa kufunga. Sasa mfano wake kwenye kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nimewapa mfano tu wa kukurubisha jambo hili. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakuta Mayahudi Madina wanaifurahikia, wanaifanya sikukuu ile siku ya Ashura. Alipouliza nini hawa, ni kitu gani hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa kwamba hawa wanafurahika siku ambayo Allah tabaraka wa taala amemuokoa Nabiullahi Musa na akamwangamiza Firaun na kaumu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nahnu ahqqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Alafu akaifunga ile siku ya Ashura na akawaamrisha watu wafunge, ikawa saumu ya Ashura iko, lakini ikiabir tukio kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilifanya kwa mtume wake kalimuhu sallallahu alayhi salatu wassalam dhidi ya adui wake Firaun alayhi la'inullah. Sasa wewe ukalibadilisha ili ukasema maadamu mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahika kwa kufunga, basi sisi tutafanya hadhara kubwa kila mwaka ikifika Muharram tarehe 9 na tarehe 10. Hadhara. Hadhara ya nini? Aya kufurahika kuokolewa Nabiullahi Musa, kwa sababu asili ya kufurahika alishaianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunakwenda katika mfumo wake, yeye kafanya hivi, sisi tutafanya hivi, kama vile watu walivyofanya katika suala la kuzaliwa kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ameabir ta'dhim na farahi yake kwa siku ya kuzaliwa bisawm, wewe ukaliacha ukaanzisha kitu kingine kipya ambacho hakipo. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba sasa kama ni kufurahika, mbona huku kufurahika kupo tu. Maana wengine wanasema hata maulidi yamesoma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka Maka kuja Madina alipokelewa na madufu na watu wakaimba tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i. Wakaongeza abiyati zile zikaimbwa, watu wakapiga wakafurahika na madufu yao. Si hayo maulidi. Kuna watu wanaona kwamba kila wakiona lile dufu basi wajua dufu maulidi. Kama kisa tukienda kukubaliana, yani naftarid jadalan kwamba tujalie kisa kimethibiti, basi si ushahidi wa maulidi, kwa sababu sisi tukubali kwamba yafaa kwa wanawake, kwa watoto wa kike kufurahika kwa minasaba kama ya Eid, wakapiga dufu jais. Siku ya sikukuu wanawake wanafurahika kwa kupiga madufu, watoto wa kike wataimba nyimbo zao, maadamu si za haramu, watapiga madufu, wataimba watoto wa kike, sheria imewaruhusu. Maana sija kukuta madufu kwa ahlus sunna na wapige siku hao, si wataki maulidi hao, mbona sasa wapiga? Si kila dufu ni maulidi, kama wanavyosema laisa kullu mudawwarin raghifa. Kwa hiyo usije ukahukumu kwamba hayo maulidi. La, kufurahika siku ya Eid ni kitu mbali na madufu yatapigwa kama ilivyofanyika kwa wanawake wa kisahaba. Hivyo hivyo katika azafaf, katika harusi limethibiti kwamba wanawake wanapiga madufu na kuimba na kufurahika na bibi harusi siku ya harusi. Ni jambo lipo na hata sisi tutafanya, alhamdulillah. Yani wake zetu na watoto wetu na dada zetu wanafanya hivyo, alhamdulillah, ni jambo limethibiti kwa sitara, kwa hishma na adabu, wanafanya, wanashereheka, khalas, ni jambo thabiti kwa wao.
Bali wengine wakasema bali hata pia anapokuwa amekuja mgeni, lakini dufu litapigwa na watoto wa kike. Ha, maulidi yako wapi sasa? Maulidi hapo ya wapi? Kwa hiyo si asili ya maulidi, msitake kuchanganya vitu tofauti. Sasa maulid maana yake ni kusherekea ile mazazi ya Mtume. Wale walikuwa hawasherekei mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefurahika kwa kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena nimesema naftari jadalan ala sihhati alqissa, tukubali tu kwa njia ya kimjadala kwamba kisa kimethibiti, basi ndio hivyo maelezo yake. Ama maelezo kuhusu masala ya dufu na nai sikuingia huko, lakini nadhani tumeandika risala au kitabu maalum kwa ajili ya masala haya. Tukifungua mlango wake tukianza kuzungumza alkalamu yatul. Kwa hiyo hadithi inayozungumza kullu bid'atin dalala inazuia na kukataza kuzusha ibada mpya na kuiwekea mitindo ambayo si ya kisheria. Na ufafanuzi wa jambo hili tumelitaja katika ufafanuzi wa hadithi ya man sanna fil Islam. Kadhalika akaendelea kwenye hoja ya tatu, anasema sasa mudiri akininukuu mimi asema halifai ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam anasema mimi, yeye haandiki sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo asema Mtume katika darasa zake hakushika Bulughul Marami, lakini hilo lafaa ila maulidi. Yani nasema mimi kwamba lile ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama halifai, lakini wakati huo huo twasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hakushika Bulughul Marami kusomesha, lakini sisi twafanya hivyo, tunashika Bulughul Marami tusomesha, na huku kufundisha Bulughul Marami yafaa, lakini maulidi hayafai. Si hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakusomesha Bulugh, hakusomesha Umda, hakusomesha Sharh Qatr an-Nada, hakusomesha Alfiya bin Malik, sio? Na sisi tusomesha. Hakusomesha Sharh bin Aqil, mbona nyinyi mwasomesha? Hakusomesha Minhaj wala Fathul Muin, unaelewa? Sasa hakusomesha hivyo, lakini mwasomesha yafaa, lakini maulidi hayafai. Hii ni hoja ameileta huko, sijui alikuwa anakusudia nini, lakini maneno haya hayalingani na yeye alivyo. Umefahamu? Nafasi yake alionayo alikuwa hayalingani na yeye. Unajua wakati mwingine unaweza kuzungumza ukaandika kwa jazba, alafu ukajikuta baadaye, kwa nini nimezungumza hivi? Lakini si ajabu pia, kwa sababu ya ile misingi ambayo wenzetu wameisimamia katika jambo la bid'a. Sidhani kama wao wana kawaid maalum ambazo zinawaongoza kwenye hili jambo. Jambo kama hukulishika katika kawaidi zake na misingi yake, ukawa unajenga wewe juu yake, juu ya misingi hiyo, utababaika, utapapatika sana. Na ndilo hili ambalo linawakuta ndugu zetu. Kwa ukimgusa hapa, akishona kishakwama, kwani ni hiyo tu, sikuna nyingine huku, hii akashindwa kuijibu, atafuta nyingine. Hivyo hivyo na shaitani huwa huwasaidia watu katika bid'a, katika mambo yao maovu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, na shayatin huwa wanapeleka wahi kwa marafiki zao ili wajadiliane na nyinyi. Sasa marafiki zao katika mushrikun, katika zama hizo za mitume na baada yake, walikuwa wakiwapelekea maneno ili wajadiliane na mitume wa Allah. Basi hata baada ya mitume na kuendelea, bali hata wale wenye kufanya maasi, shaitani huwa anawaletea hoja bila wao kujitambua, anawatilia maneno waseme ili waonyeshe kwamba yale wanayofanya ni sawa. Na hivyo hivyo katika jambo la bid'a, kwa sababu ni jambo ambalo shaitani analipenda. Kwa hiyo hatusemi maneno kwamba tunawakufurisha kwamba wao walitoa wahi na mashayatini, la. Unapozungumza jambo la batil lolote lile, Basi sheitani huwa anafurahi na kukusaidia katika hilo. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, mkiwatii wao basi hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kushirikisha. Sasa maneno haya mimi nitajibu kwa ufupi tu. Tunamwambia mudiri kwamba ukiamua kumjibu mtu juu ya maudhui yoyote kama nilivyotangulia kusema jana, basi fuatilia kila anachokisema, kisha anza kujibu hoja baada ya hoja. Pia unatakiwa kujenga au kuyajenga majibu yako na hoja zako juu ya hoja sahihi na kawaidi za kiilmu zinazokubalika. Kwa hiyo majibu yetu sisi katika nukta hii kuhusu masala ya kugawanywa elimu, kuandikwa vitabu vya elimu na mambo mbalimbali, haya tulishafafanua katika sehemu zilizopita, katika majalisi zilizopita, na uwazi wake, na jambo hili liko wazi sana. Sioni kwamba kuna haja ya kulirejea tena, kwamba kwa nini watu wanasomeshana vitabu, kwa nini elimu zimegawanywa, hii mustalahul hadithi, hii usulul fiqhi, hii sijui, hii kadha, hii nahwu, hii sarfu, hii balagha, haya masomo ya tauhid na kadha. Sidhani kama kuna mtu anayesoma ilmu litamtatiza jambo hili kiasi ambacho akawa sasa atatizika, mbona hii yafaa alafu hii ambayo haifai, kwa ufafanuzi ambao sisi tumeutaja. Kwa hiyo mtu kama aweza kujibu basi ajibu ule ufafanuzi ambao sisi tumeutoa kwamba huu ufafanuzi uliotoa si sahihi kwa sababu 1, 2, 3. Ajibu ule ufafanuzi uliotoa na kawaida ulizozijenga, azivunje kwa ilmu kwamba hii kaida uliyotoa qaidatun batilatun fasida hawiyatun ala urushiha, haiko. Kisha akasema katika hoja ya nne, kwa hiyo sitajibu kirefu, si kweli kwamba ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kama halina dalili ya kutofaa halifai. Mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Akatafsiri, mwenye kuzusha katika dini yetu hii lisilokuwa ni katika hii dini, kwa maana lililo kinyume na misingi ya sheria, hilo ni lenye kurudishwa. Hakusema ambalo hakulifundisha yeye, sijui kapata wapi kwamba ambalo Mtume hakulifundisha halifai. Yani mimi kwamba nimepata wapi kwamba jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hilo halifai. Maneno haya sisi tumeyapata wapi? Tumeyapata wapi maneno haya? Maana kwanza, maana ya hadithi hii tumeifafanua kwa kirefu katika majalisi zilizotangulia, na sisi tulisema katika kawaidi tulizozitaja kwamba jambo lolote ambalo hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake wala zama za makhalifa wake waongofu, na sababu ya kulifanya jambo hilo ilikuwepo na hakukuwepo na kizuizi chochote chenye kuzuia kufanywa jambo hilo, kulifanya jambo hilo baada ya kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, yani uzushi, haukubaliki katika dini, hata kama mwenye kutenda utadai kwamba wamekusudia kheri. Hii kaida iko hivyo. Hiyo ni ya kwanza. Na kwa sababu hiyo basi Waislamu wote wamekubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala za Idi mbili, Idi ya Fitri na Idi ya Adha. Ameswali swala ya kupatwa mwezi, kupatwa jua, ameswali swala ya kuomba mvua, ameswali swala ya jeneza bila ya adhana wala iqama. Sababu ya kuadhiniwa ilikuwepo, nao ni kuitwa watu kwenye mkusanyiko, na hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Na kwa sababu hiyo basi hata Waislamu wa leo kwa madhehebu zote utakuta kwamba hawaadhini wala hawakimu katika swala hizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hivyo, na sababu ya kufundisha ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Adhana ni kheri, si kheri? Jawabu ni kheri. Sasa man sanna iko wapi? Mtu akaja na hoja Hii ni kheri. Sio hata Abubakar alifatwa akawa hataki, akaambiwa hii ni kheri, alafu akakubali. Sasa na hii ni kheri, kwa nini tusiadhini wakati wa swala ya janaza? Pengine watu wako mbali wakaitwa, ikaadhiniwa pale, nini kwa tuswalie maiti, Allahu akbar, Allahu akbar, swala ya janaza ni kheri. Tungefungua milango hiyo, lakini haifunguki milango hiyo, haiwezi kufunguka biidhnillah, kwa sababu ya msingi huu, kwa sababu ni muhdatha. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, kwa sababu man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Sasa hebu tuambie, waona kwamba kuadhini kwa ajili ya swala ya kupatwa jua mathalan, au kwa ajili ya swala ya janaza, wewe waona kwamba jambo hili linapingana vipi na sheria? Kwa sababu katika maelezo anayotaja kwamba kwa maana lililo kinyume na misingi ya sheria, hilo ni lenye kurudishwa, lililo kinyume na misingi ya sheria. Hebu tuambie, hii adhana katika siku ya Eid iko kinyume na misingi ya sheria kivipi? Jambo lete maelezo hapo tuonyeshe kwamba mtu akiadhini atukana, au pale anapoadhini anakuwa asengenya, au akiadhini atakuwa atangaza dhulma na uadui, au inakuwaje? Au ndio zile zile alfadhi za adhana katika swala nyingine. Inakuwaje kwamba sasa hapa adhana inakuwa ni bid'a, na sisi tukiitazama haipingani na sheria kwa dhahiri? Sasa hebu tuthibitishie wewe kwamba hii yapingana na sheria mpaka ikawa yaitwa kwamba sasa hii ni bid'a. Yapingana na sheria vipi? Na ndio maana al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya akasema, ala tara anna as-sahabata radiyallahu anhum والتابعين لهم بإحسان أنكروا الأذان لغير الصلوات الخمس. Hivi uoni kwamba masahaba Allah awaridhie na waliofuatia wao kwa wema wameipinga adhana katika isiyokuwa swala tano, kaliidaini, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala idi mbili, wa illam yakun fihi nahyun, ijapokuwa hakuna ndani yake makatazo. Sasa hebu watu wanaotetea mambo kwamba bid'atun hasana, kwamba hii ni amu makhsus, sio kadha man sanna, wakatafsiri kwa maana man bitadaa, hebu watoe ufafanuzi katika nukta kama hii. Kwa nini Ibn Hajar katika kutilia nguvu kuonyesha kwamba hakuna bid'atun hasana katika dini, yani katika mambo ya kiibada hakuna, anatilia nguvu katika hili. Na ile taksimu inayosema kwamba bid'a yagawanyika ni taksimu katika bid'a lughawiyya, albid'atu allughawiyya, na sio katika bid'a kwa maana yake ya kisheria. Atoa mfano hapa kwamba masahaba na tabi'in wamepinga kuletwa adhana katika isiyokuwa swala tano. Ibn Hajar na akatilia nguvu jambo hilo, na hakuna makatazo katika haya. Sasa wewe ukiwa umesimama katika msingi kwamba kile lililokuwa zuri halina ubaya hata kama hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa watu wa maelezo gani wewe? Maana adhana haina utata kwamba ni jambo zuri, bali hata unapopata istihashi wewe ukasikia kivumvu, ukajisikia upweke, ukafika mahali una hofu, mathalan hapa pana majini na shayatini, waambie lete adhana. Ukileta adhana kama kuna mashayatini yanakimbia. Sasa je, kwa ajili ya jambo kama hili la kheri, swala ya sunna muakkada, kwa nini adhana ionekane bid'a sio kheri? Swali liko hapo, kwani adhana sio kheri? Sasa kwenda kinyume, usije ukaona kwamba mpaka iwe umefanya jambo la pingana na nasi kwa dhahiri, pap zimegongana, aya sema hivi na wewe fanya hivi, au hadithi sema hivi wewe fanya hivi. La, Au asili ya jambo kwamba asili yake hili lapingana na asili ya sheria. La, jambo linaweza kuwa lina asili katika sheria, lakini mahali utakapoliweka sipo, inaambiwa limepingana na sheria. Umeliweka mahali sio pake, umeliweka katika wakati sio wake. Ni sawa, ili jambo ni zuri, lakini hapa si mahali pake. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni pia wanaeleza katika mambo ya bid'a, Suyuti ameeleza katika al-amru bil-ittibai, aeleza kwamba hata imamu kunyanyua mikono katika khutba al-Juma, rabbana atina fid dunya hasana, akanyanyua mikono, haifai. Na huku sehemu nyingine imehimizwa watu wanyanyue mikono waombe dua, lakini hapa si mahali pake. Mtume swalla salam alikuwa akiishiria kwa kidole. Kwa hiyo kuweka vitu mahali ambapo si pake, au kwa wakati ambao sio wake, au kwa mtindo ambao sio wake, au kwa idadi ambayo haikuwekwa, hiyo ndio bid'a inapopenya, inapoingia hapo. Lakini pia tulisema jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliacha, kwa maana hakulifanya kwa kukosekana kuwepo sababu yenye kupelekea kufanya hivyo, au kukalifanya jambo au kulifanya jambo pindi itakapopatikana sababu ya kulifanya jambo hilo baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jambo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa hakulifanya kwa sababu ya kulifanya jambo hilo haikuwepo, sababu ya kulifanya jambo hilo haikuwepo. Tukaeleza hapo mambo ya ulumi za lugha na kadha, watu hawakuhitajia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakukuhitajiwa kuwekwa vipindi vya kusomeshwa lugha au kuandikwa vitabu vya kusomeshwa lugha, kwa sababu yani ulumu za lugha zote 12 au 13 kama wanavyoeleza wanaochuoni, kwa sababu wale waliokuwa wakati ule hawakuhitajia hilo. Sasa sababu itakapopatikana baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo hilo si bid'a, na huo ni katika mlango unaoitwa mlango wa masalihul mursala. Haya tumeyatolea ufafanuzi katika baadhi ya darasa zilizopita. Falyuadhin almuadhin. Naam, tukiendelea tukiwa tunamalizia darasa yetu, suala hili la bid'a kwa tulabu ilm, kwa wanafunzi na kwa adduat, wanatakiwa walidhibiti sana na wajitahidi watu sana kusoma mlango huu kwa upana na kuwafafanulia watu kwa uzuri. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ufafanuzi huo akawaongoza watu, ikawa ni sababu ya sisi kupata ajri mbele zake Allah jalla wa ala. Na vitabu vimeandikwa vingi vinavyohakiki maana ya albid'a. Al-Imam Al-Qurtubi ana kitabu cha Al-Bid'a, Al-Imam Abu Shama na wengine wengi katika wanawachuoni watangulia, lakini hasa Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi Al-Gharnati katika kitabu chake Al-I'tisam, kadhalika Al-Imam Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim na vitabu vingine katika fatawa zake amelihakiki jambo hili kiilmu, na wengineo katika wanawachuoni waliotangulia na waliokuweko. Na vitabu katika mlango huu ni vingi sana. Wanawachuoni wameandika vitabu katika mlango huu, vitabu vingi sana pasi na idadi, yani huwezi kuvidhibiti vilivyochapishwa na ambavyo havijachapishwa. Unatakiwa usome mlango mlango. Na Imamu Suyuti pia ameandika kitabu katika mlango huu, Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida', na ametaja mifano ya bid'a na ameweka utangulizi kuhusiana na ubaya wa bid'a na milango na mifano kuhusiana na mambo ya bid'a katika mambo ya ibada. Kwa hiyo nimetanguliza hilo kulisema ili kuongeza nguvu na mchango wa kuweza kulifahamisha hili jambo, na watu wasichoke kukariri kusema kusema kusema, kwa sababu watu wa batili wanasema kila siku Mpaka yale wanayosema yanaonekana ni sehemu katika dini. Sasa sisi tunataka tuyakariri haya mpaka watu watakapokuwa wameelewa haya na mengineyo. Si kwa maana kwamba sisi tutasoma hilo tu, mkienda kusoma huko mwasoma bid'a tu, la, tutasomesha mambo mengine, lakini hili nalo lina nafasi. Kutokana na wakati sitaweza kuendelea tena, yani kujibu shubuhati ambazo amezileta bwana huyu, lakini haya majibu ambayo tumeyatanguliza yametosheleza. Kwa mengine tutayaacha kama ikibidi kufanyika au kuwekea wakati maalum, kwa sababu kuna hoja nyingi alizozileta zinahitaji kuwekwa sawa, lakini hazisumbui sana kama ikiwa darasa hii umeisikiliza au mfululizo huu umeupata. Na katika mambo mengine ya ajabu walionayo ahlul ahwa wal bid'i, kama nilivyotangulia kusema kwa shetani ana nguvu, utaona wana kila siku wanaanzisha shubha mpya, kila siku wanaleta shubha mpya, ukiivunja wanaiacha ile, hawasemi kitu, wanaleta nyingine, ukiivunja wanaiacha, hawasemi kitu. Kuna baadhi wamezishikilia kwa muda mrefu kwa sababu wanaona kwamba hazijavunjwa bado, lakini ukizigonga hivi, ukizivunja na ikamwingia kwenye akili yake, basi hatumii yeye, atasubiri, au kama atakwenda kutumia, atakwenda kutumia huko pembeni huko, ajua kwamba huku watu hawajasikia hoja ambazo zimetolewa juu ya jambo hili. Maana wengine wanasema twaambiwa kwamba na hii pia nayo ni dhaifu. Sasa hapo kashaingia woga sasa, twaambiwa hii ni dhaifu. Mwingine anasema twaambiwa kila ukitaja hii hadithi ambayo dhaifu, basi mimi nataja aya tupu pia nayo sema dhaifu. Ule ni woga ule, mtu ashapatwa na hofu, hawezi kutetea hujja. Sasa katika kuvumbua vumbua nilitaja mwanzo, utaona mtu akwambia sasa nyinyi mawahabi mwasema maulidi ni bid'a, lakini nyinyi mmefanya bid'a kubwa. Bid'a kubwa ipi? Nyinyi mmemgawa Mwenyezi Mungu katika mafungu matatu, mmeleta utatu. Kuna tauhidu rububia, tauhidu uluhia na tauhidu asma'i was sifat. Mimi nikajibu kwenye darasa zilizopita hapa, kwani nyinyi Mungu wenu anaitwa tauhid? Huyo Mungu wenu aitwa tauhid, kwa hiyo amegaiwa kwenye mafungu matatu. Sisi Mungu wetu haitwi tauhid, kwa sababu sisi hatusemi kwamba Allah amegawanyika katika sehemu tatu, hatusemi namna hiyo. Hii ni kufru, kufru mahdh, hatusemi hivyo, lakini tunazungumzia somo la tauhid, somo la tauhid. Wewe unapotaka kumuelewesha mtu, vigawanyo vipi vinakubalika? Na ndio maana hata wao hao wanaitwa Ashaira, kuna sifa wamezigawa, kuna sifa zinaitwa sifatul maani, wanasema ziko saba. Kwa hiyo umemgawa Mungu kwenye mafungu saba, sababu ni sifa za Allah tabarak wa taala. Wakazitaja pale hayyun, alimun, qadirun, muridun, kadha kadha, mpaka samiun, basirun, sifa saba wakazigawa. Kwa hiyo Mungu kainga mafungu saba, sio? La. Kama wewe akili yako iko na kiwango hiki, kabla hujajibiwa watakiwa ufanywe ruqya, utibiwe, alafu ukishapona, alafu uzungumze na watu. Kama akili yako imefikia kwenye kiwango hicho kwanza, kwamba watu wakisema hii tauhidi yagawanyika katika mafungu matatu, ona sasa washamgawa Mungu kwenye mafungu matatu, utatu mtakatifu huu. Kwani wao Wakristo wanapozungumza utatu wanasema kwamba tauhidi imegawanyika katika mafungu matatu, tauhidi Baba na tauhidi Mwana na tauhidi Roho Mtakatifu. Au wao wamgawa Mungu mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa maneno ya chuki na shaitani anawapa nguvu, inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ndio haya tunayosema. Sasa tukimalizia nukta ya mwisho, Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaeleza nini kuhusu mwenye kufanya bid'a? Je, kila aliyefanya bid'a ni mubtadi'? Na kila aliyefanya jambo mathalan tukasema hili ni bid'a, basi huyo ni mubtadi'? Au wewe mathalan katika huku kuswali tu kuna baadhi ya mambo ulikuwa wafanya, lakini ukiangalia maelezo wanaochuoni wanasema kufanya hivi bid'a, ilikuwa hujui, mara ukajua hii si sunna hii, ukaacha. Au ulifanya bid'a katika jambo fulani kidogo, je, waambie wewe mubtadi? Kuna mifano mingi tu, mifano mingi mingi katika swala zetu, katika maisha yetu ya kawaida, katika mambo ya kiibada, unaweza ukateleza ukafanya kitu kama hicho. Sasa wakati gani mtu atahukumiwa kwamba huyu ni mzushi? Ahlus Sunnah wal Jamaa wao wanaona kwamba si kila mwenye kufanya bid'a anahukumiwa kuwa ni mtu wa bid'a, kwa sababu hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, inawezekana mtendaji wa jambo hilo la bid'a akawa ni mwana wa chuoni tena mujtahid, na hii ni daraja fulani katika daraja ya kiilmu. Mujtahidi ana sifa maalum na kiwango maalum cha ilmu. Kwa hiyo huyo anayefanya bid'a anawezekana akawa ni mwana wa chuoni mkubwa, amefikia daraja ijtihad katika fani fulani, labda ni mujtahidi katika mambo ya fiqh, au mujtahidi katika mambo ya hadithi, au mujtahidi katika mambo fulani fulani na mengineyo, ijtihad. Au akawa ni mujtahidi katika fani zote, unaoita almujtahidu almutlaq. Na haya wamesema, wameambiwa kwa maneno hayo na wachuoni wachache, lakini wengi katika wao ni mujtahiduna katika baadhi ya fununi. Mtu akusanya fani 4, 5, 7 kwamba hizi huyu ni mujtahidi katika hizi. Sasa pengine huyo aliyefanya jambo hilo ni mwanachuoni tena mujtahid, na amezichunguza dalili za kisheria na hoja za kisheria akazipima, ijtihadi yake ikamfikisha kuona kuwa jambo analolitenda au jambo analotolea fatwa si bid'a, ni sunna. Amezikusanya dalili zake akaona kwamba hili jambo lafaa, akatoa fatwa yafaa, lafaa jambo hili, au yeye akalifanya kwa ijtihadi yake yeye. Sheria inampa udhuru mtu huyo katika kosa lake hilo kwa sababu ya ijtihadi yake hiyo. Na haya tuliyotolea maelezo tukasoma kwenye kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tukayasoma yale maelezo. Lakini kwa hali kama hiyo haitafaa kwa watu wengine kumfuata katika kosa lake hilo, hususan baada ya kubainikiwa kuwa mujtahidi huyo amekhalifu maandiko ya kisheria au ameegemea kwenye hadithi dhaifu au hadithi iliyozuliwa au amekhalifu kanuni walizoafikiana wana wachuoni juu yake. Kwa sababu kuna jambo moja, wanawachuoni wanaweza kuwafikiana wote wakaafikiana kwenye kanuni fulani, lakini katika masala ya tatbiki ile kanuni na kuiteremsha katika waqi wakakhtalifiana. Jambo fulani si yani msingi huu mathalan jambo fulani si sunna, ni bid'a. Wakaleta kaida pale kuonyesha kwamba hii ni bid'a, jambo la kama hili. Alafu katika tatbiki ikatokea jambo lenye sura kama ile katika furuu zile, jambo kama lile, lakini akalihukumu kwamba ni sunna. Huyu atarudishwa katika msingi ule ambao wao wamekubaliana, atarudishwa kule. Tunaelewana? Kwa hiyo haitafaa kumfuata, la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik. Lakini baada ya kuwa wewe umejua hizo kawaid, umejua dalili, mtu anasema sasa sisi tutajuaje? Sisi tutajuaje mambo ya dalili? Ndio maana tunasoma hivi vitabu vya dalili hizi, fiqhu alhadithi, vitabu kama Umdatul Ahkami, Vile imeletwa kutaja adilla za mambo ya kisheria, Bulughul Marami min adillati al-ahkam, ile imewekwa kwa ajili ya kufahamu adilla za kisheria. Kitabu kama Al-Muharrar fi al-Hadith cha Ibn Abdul Hadi kimewekwa kwa ajili ya kufahamu ahkam, dalili za ahkam. Kadhalika kitabu Al-Muntaqa cha Majduddin Ibn Taymiyyah, babu yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambacho amekisherehesha al-Imam al-Hafidh Ash-Shawkani Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, akakiita Nailul Awtar kwa sababu ni Muntaqa al-Akhbar. Nailul Awtar ambayo ni sharhi ya Muntaqa al-Akhbar. Sasa kitabu kama Nailul Awtar, yani matni ya Majd ibn Taymiyyah na sharhi yake, ni kitabu kimewekwa katika fiqh al-hadith na adilla na shuruhat, kama shuruhi zilizowekwa tangu hapo zamani za Bulughul Marami kama Al-Badr at-Tamam ya Al-Maghribi, kadhalika Subul salam ya As-San'ani, kadhalika hiyo Nailul Awtari ya Ash-Shawkani, na mfano vitabu kama Ihkamul Ahkam ambayo ni sharhi ya Umdatul Ahkam, Ihkam al-Kubra na as-Sughra. Hivi vitabu vimewekwa ili wewe ujue adilla katika ahkam, bali si vitabu hivyo tu, na vikawekwa vitabu vya ilmu za misingi katika dini kama vitabu vya usulul fiqh, unasoma qawaid na misingi mbalimbali ili ufahamu maneno ya wanawavyoni na kanuni zao na taratibu zao wanazotumia. Kwa tatbiki inatakiwa, si ujasiri wa kuwakosoa wanawachuoni, la, lakini nenda katika mwenendo wao, unapita katika mapito yao. Mpe udhuru mwanawachuoni anapokuwa ameteleza, lakini heshimu dalili kwanza na muweke mwanawachuoni mahala pake, lakini usimtangulize mtu mbele ya dalili, kwa sababu kullu minna yukhadhu wa yurad. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, haitafaa wewe kumfuata mwanawachuoni katika hilo, na usijifunge katika madhhab, na wanawachuoni wanahimiza hili. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Rawdatu Talibin amelisisitiza sana jambo hili. Kitu cha msingi wewe angalia dalili. Kwa hiyo dalili utajua, soma sasa vitabu vya dalili, usiwe wewe ni muqallid tu, kwa sababu muqallid ni yule ambaye yattabi'u ghairahu bighairi dalil, anamfuata mwingine pasi na dalili. Sasa usiwe namna hiyo, angalia dalili yake ni ipi. Wewe umesoma vitabu kutoka chini mpaka umefika vitabu vikubwa huko, labda kitabu kama Minhaj ya Imam an-Nawawi, bali umesoma vitabu kama Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid ya Ibn Rushd al-Hafid na vinginevyo, bado unafuata bila ya dalili, haiwezekani. Unatakiwa ujifungue katika hili. Si mujitahidi wewe, lakini tayari una macho unaona, kwa sababu ushawekiwa misingi na misingi umeipita. Fanya tatbiki. Kwa hiyo utakapofikia hapo na wanawachuoni wakawa wamezozana katika mambo, usije ukasema maadamu wamekhtalifiana kila mmoja na kauli yake, yule ashike hii na ashike hii. La, sio kila ikhtilafu ina hadhi min an-nadhar, si kila ikhtilafu haki, kila ikhtilafu utafute sababu ya khilafu, angalia mahali panizaa ni wapi na sababu ya kukhtalifiana kwao ni nini. Mfumo huu wa kifiqhi ameutengeneza vizuri Ibn Rushd katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid. Al-Imam Ibn Rushd katika Bidayatul Mujtahid ni kitabu cha fiqh al-muqaran, yeye ameeleza mfumo kila masala wanawachuoni wamekhtalifiana, na anafanya azwi aqwali kwamba hii ni kauli ya Shafiia au ni kauli ya Malikia au ni kauli ya Hanafia au Hanabila na wengineo katika wanawachuoni, kauli hii ni Auzai au kauli ya Dhahiria, alafu na khilafu mahali walipoafikiana na mahali walipokhtalifiana na sababu ya kukhtalifiana, kwa nini wamekhtalifiana. Kwa kama kuna adilla atakutajia, na hii ni fiqh, umefahamu? Kwa hivyo hivyo katika kila fani vimewekwa vitabu vya aina hiyo. Katika nahwu kuna misingi. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na msingi utamrudisha katika msingi unaokubalika. Haya, Na inawezekana ikawa mtendaji wa bid'a akawa ni mtu mjinga jahil, kwa sababu ya ujinga wake au kwa sababu ya shubha, hoja zile tata ambazo zimemsimamia, akadhania kwamba zile hoja tata zile ni hoja na ni dalili, na hali ya kuwa si hoja. Mtu huyu sheria inampa udhuru kwa sababu ya ujinga, atapewa udhuru huyu kwa sababu ya jahili. Na pengine ikawa mtu aliyefanya bid'a ameifanya si kwa sababu ni mjinga wa hivyo, pengine ajua misingi aiona, utamwona atetea, ataja hoja, ataja dalili, lakini anakwenda namna hiyo kwa sababu ya kule kuitetea kwake batili tu, kwa sababu ya kupenda kwake batili. Yule ambaye anaitetea bid'a amafanya bid'a au anaitetea bid'a hiyo baada ya kusimamishiwa hujja na kuondolewa ule utata alionao, lakini akafanya ukaidi na ujeuri, sheria huyu itamhukumu kuwa ni mzushi. Atahukumiwa kwamba huyu ni mzushi kwa sababu ya vile, hata kama hiyo bid'a yeye hakuifanya, maadamu anaitetea na hujja zimesimama mbele yake, akawa anapinga, atahesabika huyu ni mzushi moja kwa moja. Kwa hiyo wengine anaweza kutetea kwa sababu ya kuangalia kuna shekhe fulani na shekhe fulani walitangulia kufanya. Tulinukuu maneno ya Abu Eid huko nyuma alipokuwa akitetea Maulid, akasema ni juu yetu kuwatetea mashekhe zetu, mashekhe wa zamani. Akusudia zamani hawa zama hizi za mkoloni hizi, ndio anawakusudia yeye, kwa sababu haya maulid katika ukanda wa Afrika, ukanda huu wa mashariki ya Afrika, hasa kuasisiwa kwa mitindo hii ni huko Lamu, na aliasisili ni Habib Saleh Jamalul Layl. Hata miaka ya karibuni hapa walikuwa wakisherehekea kufikisha miaka 100 maulidi, kwa maulidi imefikisha miaka 100. Kwa tukiipa miaka mingi tujalie miaka 130 mathalan. Sasa ni zamani katika Uislamu. Katika Uislamu hiyo ni zamani, si zamani. Maana aliyefanya haya amefariki mwaka 1935. Je, huko nyuma kabla ya hapo miaka 200 iliyopita? Kwa maana hakukuwa na utaratibu huu. Hakukuwa na utaratibu huu. Sasa asema ni juu yetu kuwatetea mashehe wa zamani kwa sababu wenzetu wamewahukumia mashehe wale kwenda motoni, kwamba mashehe au wa motoni. Mashehe zetu wamesoma maulidi na hawakuwahi kutubia juu ya maulidi kwa sababu wanafahamu si dhambi. Kwa misimamo ya wale, muda wa kuwa maulidi ni bid'a iliyo haramu, na mashehe wale wamesoma maulidi mpaka wamekufa. Kwa mtazamo wao ni kwamba mashehe hao watakuwa motoni, ingawa huko motoni watakwenda pamoja na baba zao, lakini pia hawajali. Yeye akasema maneno haya. Sasa sisi hatuwaingizi watu motoni kwa sababu kanuni yetu si kila mwenye kutenda bid'a ametumbukia kwenye bid'a, si kila aliyetenda bid'a ametumbukia kwenye hiyo bid'a. Laysa kullu man waqa'a fil bid'a waqa'at al bid'atu alayhi. Hatusemi namna hiyo. Kama nyudhuru kama hizi zitakuwa zimewapatikania baadhi ya watu na kila mmoja kwa namna yake, basi atapewa udhuru kwa namna yake. Ila sisi tunachoweza kusema, hatutaangalia kwamba aliyefanya ni mwenye fulani, ni shekhe fulani hilo kubwa, au ni mwanawachuoni walii wa aina fulani, al-arifu billah mathalan, kama wanavyoitana qutbul aimma. Hatutaangalia kama kafanya jambo na liko kinyume na ni jambo la bid'a, tutasema jambo hili ni bid'a. Na kama ametetea bid'a mpaka kufa kwake na hali ya kuwa ajua, amepewa hujja na akaendelea kutetea kwa ujeuri kabisa, atakuwa yeye ni mubtadi. Masala ya hukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayejua mbele zake, lakini kila bid'a ni motoni.
Kwa hiyo hili lifahamike hivyo, na wala hatuzungumzi kwa itlaki kwamba mashaikh wote wa mashariki ya Afrika wote waliosoma maulidi wote motoni. Hizo ni kauli za kikhawarij ambazo sisi hatujawahi kuzitamka, kwamba hao makufari na Waislamu wote waliotoa michango ya maulidi wote motoni. La, hatusemi maneno hayo sisi. Uislamu una kawaidi na misingi yake katika kuwahukumu watu. Jambo hili haramu, jambo fulani haramu, tunasema hili ni haramu na hili haramu, jambo hili ni shirki, na mwenye kufanya hivi ameshirikisha. Masala sasa kuambia huyu mushrik au mwenye kufanya hivi jambo hili ni kufuru, mwenye kufanya hivi atakuwa amekufuru, lakini kuiteremsha hukumu sasa huyu kafir, hayo ni masala mengine mbali na yana kanuni zake na taratibu zake, na mara nyingi tunazitaja. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya jambo kuteleza, yeye ni alim mwanachuoni akateleza, bali hata wewe unaojinasibisha na sunna unaweza ukafanya jambo ukateleza ikawa si sunna. Unaambiwa kwamba amefanya jambo ala khilafi sunna. Lakini jambo moja tu tulisoma hapa katika fiqh juzi, al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami anazungumzia masala ya mtu mwenye kuacha sunna katika Tuhfatul Muhtaj, akasema kuacha sunna mtu hapati dhambi, si ndio inavyosema katika Zubad na vitabu vingine, mtu akiacha sunna hapati dhambi. Yeye akaika katika taaliki ambazo ziko anasema akiacha sunna raghbatan anha, kwa kuichukia sunna, kafar, atakuwa amekufuru. Na Imamu Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfatul Muhtaj ni mwanachuoni wa Kishafi. Mtu atakayeacha sunna kwa kuichukia akaidharau, leta sunna hapo kupiga piga mswaki, ndio mswaki nini, sunna bwana, sunna gani? Akadharau au akadharau hizi ndevu tu zako wewe mwenyewe, ukadharau, ukazungumza kwa istihzaa, wakufuru. Usifanye istihzaa, kama jambo limekushinda wewe liache tu, muombe Allah tabaraka wa taala kuwezesha kufanya. Au ukafanya istihana ya maasi, akijidhambi hiki tu nitakwenda motoni, basi niende motoni tu, niende tu, wakufuru. Wanazungumza haya ni maulama wa Shafiia, si mawahabi.